Haki. Tutakuwa
Nani aitanga ifana.
awe hai kwa ajili ya haki,
Bwana Yesu asifiwe. Acha tuombe.
lazima awe amepokea
Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu uliye hai, tunakushukuru, tunakutukuza tena mara nyingine.
kuokoa. Tunasema kujua kwake sio kupigwa mafuta, sio kuokoa ni kuabudiwa au hiyo kutoa damu kwa ajili ya So mstari ilikuwa dhambi kwa ajili ya dhambi,
Asante kwa ajili ya uaminifu wako Bwana. Tunakuinua kwa ajili ya kazi njema ambayo unatenda katika maisha yetu. Baba, ni asante kwa ajili ya mafundisho.
ona. Sasa hiyo uponyaji katika sababu katika maisha yake.
Asante kwa ajili ya haya maarifa Bwana. Tunaomba na kupokea kwamba hakuna makosa katika kuwasilisha wala kupokea neno lako.
Kuliwa So anasema tulikuwa kama kondoo ambao walikuwa wamepotea.
Tunaomba kwamba Bwana, ndani yetu wewe unatukuzwa na sisi tunapata kujengwa katika jina la Yesu Kristo.
So
Macho ya mioyo yetu yanaangaziwa, macho ya mioyo yetu yanatiwa nuru.
ule uponyaji sasa anasema, lakini sasa tumerejeshwa ama tumerudishwa kwa nani?
Tunapata kumfahamu Baba kama vile ambavyo inapaswa kuweza kumfahamu katika maandiko yaliyoandikwa.
Kwa mchungaji kwa mchungaji ama katika
Tunakushukuru, tunakutukuza, maana wewe ni Mungu.
So huo ndio uponyaji, kuletwa pamoja na tuseme ya kwamba wakati Mungu alimuumba mtu alisema kila kitu kilikuwa sawa, lakini alipoangalia mtu alisema ya kwamba si sawa ama si vyema kitu So wakati kila kitu kilikuwa kizuri, lakini hali ya mtu haikuwa sawa, akasemaje?
Katika jina la Yesu tumeomba na kupokea. Amen. Niwakaribisha tena mara nyingine katika kusanyiko hili la mafundisho ya waamini wapya. Niseme kwamba karibuni sana. Tunaendelea vyema na ninajua kwamba huwa unapitia notisi zako kujua ulijifunza nini, ili mwisho wa siku tukiuliza maswali, maana nitakuja kutengeneza maswali, najua kwamba utapata kila kitu na utahitimu.
Nitamfanyia msaidizi kufanana naye. So mtu anakuwa kamili ama huru wakati gani? Wakati ambapo amepokea Msaidizi ni ndivyo. So unakuwa uko umerejeshwa.
Amen.
Kurejeshwa tunasema ni kwake ama kufanya kitu kirudi katika hali yake sahihi, correct state.
So tuwe hapa tujifunze tena. Nawashukuru wale ambao mlikuweko Jumapili ambayo ilipita, tulijifunza vizuri na tunaendelea.
Ya kitu kuwa katika hali yake sahihi, hiyo ndio kurejeshwa. So Yesu aliturejesha, alituleta pamoja na Mungu ama alituleta pamoja na
Nafikiria leo tuna subtopic ya fundisho ama kila tunajifunza, tunaendelea kujifunza leo topic kwamba mimi ni nani, mimi ni nani part 2, mimi ni nani part 2 ama sehemu ya pili.
pamoja. So nataka tuangalie sota. So hii kazi yote tumekuwa tukiangalia na tumeona ya kwamba kuna mtu ambaye alihusika. So kazi ya wokovu lazima mtu ahusike. Lazima kuwe na doer, lazima kuwe na doer, mfanyaji.
Mimi ni nani sehemu ya pili. So last Sunday tumejifundisha mimi ni nani sehemu ya kwanza.
Mfanyaji. So ili kuwe na wokovu lazima kuwe na mfanyaji ama yule ambaye anafanya kitu ili wokovu upatikane.
Leo ni mimi ni nani sehemu ya pili. So hapo chini ya ya topic yako unaweza ukaandika kwamba nimesaliwa mara ya pili.
Lazima kuwe na mtu ambaye anafanya kitu ili wokovu upatikane.
Nimesaliwa mara ya pili.
So yule mtu ambaye anafanya wokovu upatikane, ndo tunamuita sota, tunamuita mwokozi, yule ambaye anaokoa, the savior.
Wewe ni mtu aliyesaliwa mara ya pili. Aha. So kuna mwandishi wa Biblia mmoja ambaye ameandika Saburi ya 102 verse 18.
So yule ambaye anafanya kazi ya kuokoa anaitwa mwokozi, anaokoa.
Psalms 102 verse 18.
Yeye ndo anafanya kitu kinaitwa wokovu unakuwa umepatikana.
Psalms 102 verse 18 anasema kwamba kisasi kitakachokuja
Tukumbuke neno sozo sasa. Sozo ni kitendo cha kuokoa, si ndivyo? Sozo. Nani ananikumbusha? Tulisema maana ya sozo ni gani?
kitaandikiwa hayo, na watu watakaoumbwa watamsifu Bwana.
Bila kuangalia.
Watamsifu Bwana.
Sozo, maana ya sozo, yes.
So mwandishi huyu alitabiri kuhusu watu yani alitabiri kuhusu uzao mpya, uzao tofauti na ule uzao ambao ulikuweko wakati ule.
Ilikuwa an action hiyo act ni kuokoa, si ndivyo?
Alitabiri kuhusu watu wapya ama uzao mpya.
Kuokoa. Tupeana neno lingine.
Psalms 102 verse 18, huyu nabii anatabiri watu wapya, anatabiri uzao mpya ambao ulikuwa utakuja kupitia Yesu Kristo.
Tupeana neno rescue, sijui kama mnakumbuka.
So anasema kisasi kitakuja, kisasi kitakachokuja, kisasi kitakachokuja.
Unakumbuka rescue? Tukasema kwa Kiswahili ni kama kuepusha, si ndivyo? Kama kuepusha. So ni kurescue ama nasema kuepusha.
Kumbuka huyu ni nabii, anazungumza uzao mpya, si kisasi kwenye mwilini, kisasi anazungumza mambo ya roho.
Tukasema pia ni kuhifadhi, to preserve.
So anasema kwamba kitaandikiwa hayo na
Kuhifadhi ama kupreserve. Tukasema pia iko na maana ya to make whole ama kuponya.
watakaoumbwa watamsifu Bwana. Nakumbuka Yesu anasema kwamba natafuta watakao niabudu katika roho na
Make whole ni kama katika uponyaji.
so alitabiri kuhusu uzao mpya ama uumbaji mpya.
Yeah? So iko na maana ya kuokoa, kuepusha ama kuhifadhi ama to make whole.
Unaweza kaandika mwandishi wa Zaburi anatabiri kuhusu watu wapya ama uumbaji mpya.
So nilikuwa najaribu kukukumbusha mara kwa mara, si ndivyo?
Uumbaji mpya.
Ya mtihani iko around the corner by the way. Tukitoka hapa tutakuwa tunaangalia ni wakati gani mtu anaokoka, namna gani mtu anaokoka.
Alafu tutajaribu kujibu verses kama tatu ama tano ambazo zinakaa ni kama ukisoma hivi ni kama wokovu ni pia tutaangalia wokovu ni wa muda kiasi gani, sio? Alafu tuangalie hizo verses ambazo zinakaa ni kama zinachanganya changanya changanya. Alafu mstari wote akuruhusu uulize swali, labda kuna mstari wote ambao wewe unaujua ambao unakaa ni kama unapinga wokovu. So pia tutajaribu kuziangalia wote kwa pamoja. Si itakuwa sawa? Yeah. So tuseme tuko na kama masomo tu mengine mawili tutakuwa tumemaliza salvation yote. Yeah. So tutakuwa tumemaliza kila kitu kuhusu salvation.
Fikiria umeandika.
I think wacha nitaona. I think pia speed yetu itatusaidia. Because ndani ya masomo mawili nafaa pia ni combine utambulisho wa mwamini ambao unapatikana kwa wokovu. Baada ya kuwa umeokoka wewe ni nani sasa? Ni who are you?
So
Au baada ya kuokoka na kabla ya kuokoka wewe ni nani?
2 Corinthians chapter 5:17.
So tutajaribu kuangalia tuone kama kuna tofauti zozote.
2 Corinthians chapter 5:17.
Okay, so wacha tuangalie sota. So tumeona sozo.
2 Corinthians chapter 5:17.
Sozo ni kitendo.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, na ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Ndivyo. Sozo ndio kitendo. Kile kitendo inaitwa sozo. Yule ambaye anafanya hichi kitendo cha kuokoa anaitwa sota.
So mtu aliye ndani ya Kristo ni kiumbe kipya.
Tuko pamoja?
So the same kila ambacho mwandishi anatabiri, mwandishi wa Zaburi anatabiri, tayari kimetokea katika Kristo Yesu.
So ni kama kununua. So kununua ni kitendo, si ndivyo?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Na yule ambaye anafanya kitendo cha kununua tunamuitaje?
So anasema kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Mnunuzi, si ndivyo? Sasa ananunua tunamuita mnunuzi.
So mtu aliye ndani ya Kristo ni kiumbe kipya.
So kuna kuokoa. Okoa ni kitendo, okoa, si ndivyo?
So kuna neno kiumbe kipya.
Alafu yule ambaye anaokoa tunamuitaje?
Neno kiumbe kipya linamaanisha uzao mpya.
Sota au mwokozi, yule ambaye anafanya kitendo cha kuokoa, si ndivyo?
Uzao mpya tofauti na uzao wa kawaida ama uzao wa asili, yani asili, uzao wa asili mtu, yani uzao wa kawaida wa kawaida.
So kama kuokoa ama neno sozo ni neno kuokoa, so itakuwa inamaanisha sota anayefanya kitendo cha kuokoa anaitwa nani?
Huu ni uzao mpya, ni uzao mwingine, ni watu, yani ubinadamu mwingine ndani ya Kristo.
Mwokozi, si ndivyo? So sota itakuwa na maana ya mwokozi, si ndivyo?
Ni ubinadamu ndani ya Kristo.
Unaweza ukaandika hiyo sota iko na maana ya mwokozi.
So anapozungumzia mtu ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, manake anazungumzia ama anamaanisha uzao mpya, uzao mpya.
Alafu kuna ile kurescue.
So Yesu alizungumza pia kuhusu kiumbe kipya.
Kurescue. Mtu ambaye anafanya kazi ya kurescue anaitwaje?
Yesu alizungumza pia kuhusu kiumbe kipya.
Jina lingine ya kurescue ni kufanya, ni kudeliver.
Yohana 3:3, John chapter 3 verse 3.
Deliver, kutoa kitu kutoka kwa fulani, kama kufanya deliver.
Yesu Kristo amezungumza kuhusu kiumbe kipya.
So mtu ambaye ana rescue anaitwaje?
Yohana 3:3, Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asiposaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Au mtu ambaye ana deliver tunamuitaje? Ndivyo. So sozo pia iko na maana ya deliverer.
Kumbuka kwenye subtopic yetu hapo chini tumeandika kusaliwa mara ya pili.
Deliverer. Deliverer. Rescue ni kama tu kuokoa tu.
Si tumeandika hivyo?
Ya kutoa kitu kutoka kwa hatari fulani.
Na mimi ni nani part 1.
So sawa na kusema mkombozi, si ndivyo?
Tuliandika tumeokolewa kwa ne?
Mkombozi. So hiyo maana ya sota pia iko na maana ya mkombozi.
Sana pia unaelewa tuna state vizuri. Part 1 ya mimi ni nani.
Mkombozi. Mkombozi.
Hapo chini tumeokolewa kwa nimeokolewa kwa neema.
Ndio huyo mkombozi anatuepusha na hatari ya fulani. So kama sozo iko na maana ya kuhifadhi, anayefanya kitendo cha kuhifadhi tunamuhitaji?
Na hii nimesaliwa mara ya pili. So mimi ni nani? Nimeokolewa kwa neema, tukajifunza.
Anayefanya kitendo cha kuhifadhi tunamuhitaji?
Leo mimi ni nani? Nimesaliwa mara ya pili, ndio tunaangalia. Glory to God.
Mfadhili yule ana support.
So Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asiposaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Mfadhili ni yule kwa mfano nataka kuanzisha hoteli alafu sina pesa.
So kuna maneno hapa, kuna maneno hapa. Kuna neno saliwa, saliwa mara ya pili.
So yule ambaye anakuja kunisupport.
Kuna haya maneno saliwa mara ya pili. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asiposaliwa mara ya pili.
Kiswahili inachanganya tu hivi.
So kuna hili neno kusaliwa mara ya pili.
Usiandike mfadhili, muhifadhi.
Kusaliwa mara ya pili yanamaanisha kutoka juu.
Sio mhifadhi mfadhili.
Kusaliwa mara ya pili ina maana ya kusaliwa kutoka juu au uzao kutoka juu.
Muhifadhi, muhifadhi. Muhifadhi yule ambaye anahifadhi. Muhifadhi.
Neno saliwa ama kusaliwa mara ya pili ina maana ya kutoka juu.
Ama mtunzi. Yule ambaye anatunza mtunzi.
Mtu anakuwa amesaliwa kutoka juu au uzao kutoka juu, uzao kutoka juu.
Hapo iko na maana ya defender.
Katika mstari wa 5 anaeleza mambo haya vizuri.
Defender. Defender. Sote iko na maana ya defender.
Utaona mstari wa 5 wa Yohana 3.
Sota, sota.
Sasa kusaliwa mara ya pili ni kusaliwa kutoka juu.
Hapo tu kwa sota iko na maana ya defender.
Na pia kutoka juu, unajua si kutoka kule juu.
Ili mtu ahifadhi lazima anajua.
So acha tuone Yohana 3:5.
Defender.
Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asiposaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Defender kwa Kiswahili ni defender. Ai, defender sio mlinzi.
Aha. So
Defender. Defender sio mlinzi.
Yesu anaeleza mtu anasaliwaje mara ya pili, ambapo neno kusaliwa mara ya pili linazungumzia ni kusaliwa from above, unaelewa, kutoka juu.
Mlinzi ni mlinzi.
So kusaliwa kutoka juu Yesu anafundisha mstari wa 5, anaelezea mtu anasaliwaje kutoka juu ama from above. So anaeleza kusaliwa mara ya pili kama kusaliwa kwa maji. Yesu anaeleza kwamba kusaliwa mara ya pili anaeleza kama kusaliwa kwa maji. So mtu asiposaliwa kwa maji na kwa roho hawezi kuingia. Sorry. Anaeleza kusaliwa mara ya pili kama kusaliwa kwa maji. So maji hapa inarejea roho. Maji hapa inarejea roho. So neno maji limetumika kama lugha ya picha kuongelea roho. Neno maji limetumika kama lugha ya picha kuongelea, ama limetumika ni lugha ya picha. Neno maji ni lugha ya picha kuongelea roho. So zingatia kwamba katika mistari iliyofuata kuna mstari wa 6, kuna mstari wa 8 pale. Mtu anaweza kutusomea mstari wa 6 na mstari wa 8. Ndio tuone kwamba mtu asiposaliwa kwa maji, neno maji ni lugha ya picha kuongelea roho. Ndio utaona msisitizo wake kuendelea mbele 6, kuendelea huku mbele, hatakuwa azungumzii maji, anakuwa amebaki na roho. Kuonyesha kwamba msisitizo wake si maji. Msisitizo ni nini? Roho. So mtu kusaliwa from above ama kusaliwa mara ya pili ambapo ni kusaliwa kutoka juu ni kusaliwa kwa roho. Haleluya. Number 6, soma, mtu atusomee verse 6.
Nasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Ehe. Unaona ameacha maji. Number 8.
Nasema upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka.
Nimeweka 7.
Soma hata 7 ni sawa, tulikuwa nataka hivyo tu, lakini sawa, soma 7.
7 nasema usistaajabu kwa kuwa nalikuambia, hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
Hauna budi kusaliwa. So kusaliwa mara pili tumesema ni kusaliwa from above, si ndio? Kusaliwa kutoka juu ama ni uzao kutoka juu. Aya, uzao kutoka juu anaeleza mstari wa 5 kwamba mtu asiposaliwa kwa maji ambako ni kwa roho. So kusaliwa kwa maji ndio kusaliwa kwa roho, kwa roho. So anaposema hapo mtu asiposaliwa, hebu soma hiyo mstari wa 7.
Nasema usistaajabu kwa kuwa nalikuambia, hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
So hauna budi kusaliwa mara ya pili. Kusaliwa kutoka wapi? Kutoka juu ama kusaliwa kwa roho, kwa roho.
Sasa tunasema must. Pia si option.
Si option, you must.
Lazima.
So ni msisitizo, ni kitu ambacho ni msisitizo. Usiposaliwa kwa roho, hiyo imekukula hivyo. Number 8.
Sema upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda.
Yes.
Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho.
Yeah. So msisitizo wa Yesu zaidi ulikuwa ni kusaliwa kwa roho. Maana ukisoma mistari ambayo inafuata, msisitizo wa Yesu uko kwa kusaliwa kwa roho, si kwa maji. So maji imeachwa, amebaki na roho. Amen. So pia neno maji limetumiwa na Yohana katika sura nyingine. Neno maji. Hili neno maji limetumiwa na Yohana katika sura nyingine. John chapter 4:13. Tuone neno maji vile limetumika. Neno maji John 4:13. Yesu akajibu, tutasoma mpaka 15. John 4:13 mpaka 15. Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena. Tunaona neno maji limetumika tena. Namba 14. Walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu wala nisije hapa. So hapa ukisoma tu kabisa na akili nzuri, hapa neno maji limetumika direct maji ama ni lugha ya picha kuongelea kitu kingine? So ametumia maji kuongelea nini? Nani anataka kujaribu? Ni tumesoma hivi vifungu vile umeelewa maji imetumika lugha ya picha kuongelea nini? Mmoja amesema roho, mwingine Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena, walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa
So hii neno zote inatumika kwa ajili ya watu kama
Namba 13. Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, si ndio?
katuni ya Superman, najua kila shamuona katuni ya Superman.
Sio hata, ataona.
Hayo yenye alikuwa anateka.
Yale maji ya kisima.
Yale huyu mwanamke alikuwa anateka, mwenye atayakunywa ataona kiu.
Ataona kiu. Aya.
Lakini sasa yenye anapea 14
Sasa namba 14, yes. Namba 14 ni ya Yesu sasa. Walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi, hata, si unaona kuna ata na hata, hataona kiu milele.
ataona
Bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakipubujikia uzima wa.
milele.
So neno maji limetumika kama uzima wa milele jamani. Hata imeiko hapa na mwenyewe amesema hapa. So anaeleza maji kama nini? Uzima wa milele. Aya, John chapter 6:63. John 6:63. John 6:63. Ni roho inayo ina? Hebu soma kwa Luka, kwa hiyo Biblia uko nayo.
Roho ndio itiayo uzima. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Tafsiri inasema ni roho inayouisha, mwili haufai chochote. Maneno ninayosema kwako ni roho na ni uzima. Na ni uzima. So kuna maneno roho, alafu kuna neno uzima. Kuna maneno hapa roho na uzima. Roho na uzima. So roho na uzima ni misamiati inayotumika kuelezea maana moja inayofanana. Kumbuka amesema ni roho inayouisha, mwili haufai chochote. Maneno niliyosema kwako ni roho na ni uzima. Ni roho na ni uzima. So kuna neno roho na uzima. Ni misamiati inayotumika kuelezea maana moja inayofanana. So wakati mtumishi amesema maji pia ilikuwa inaongelea roho, ni the same pia ni kitu the same. Maji ni lugha ya picha kuongelea roho, kuongelea uzima pia. Haleluya. John chapter 7:37.
Msamiati.
Ni msamiati inayotumika kuelezea maana moja. Neno roho na neno roho, alafu kuna neno uzima. Ni misamiati inayotumika kuongelea maana moja inayofanana. Alafu kuna John 7:37. John 7:37. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akasema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Tunaona anywe ni sawa na maji. 38. Aaminie mimi kama vile maandiko yanavyonena. Maandiko ni kutoka Genesis mpaka Malachi. Ndio maandiko yaliyokuwekwa wakati ule. Mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. 39. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Kutukuzwa, unaelewa, ni kufufuka kutoka kwa wafu. Alifananisha, so Yesu anafananisha maji hapa na roho, na roho. Hapa Yohana 7:30 na so kuna mahali maji inafananishwa na uzima, kuna mahali maji inafananishwa na roho, lakini sikileta maana mo. I hope hiyo umeelewa. Kuna mahali maji ina lugha ya picha kuongelea uzima wa milele, kuna mahali maji inaongelea kuhusu roho, lakini zote roho na uzima zinakuwa zinaleta maana moja, si ati maana tofauti tofauti. Alafu kuna Ezekiel 36:25. Ezekiel 36:25. Nami nitawanyunyizia maji safi. Sasa nataka uanze kuona, nitawanyunyizia maji safi. Tumeona maji inaweza kuwa inazungumzia roho ama nini? Uzima wa milele. Alafu nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyako vyenu vyote. 26. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, Nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. 27. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kusitenda. So kwa hiyo kusaliwa mara ya pili kuna maanisha kusaliwa kwa roho. Maana Ezekiel pia aliona hicho. Ezekiel alitabiri hicho. Hiki chenye Ezekiel anazungumzia pia ni uzao mpya. Anasema nami nitatia roho yangu ndani yenu. Yesu alikuwa atatia roho yake ndani ya watu wakati gani? Wa ufufuo wake. So tumeona kwamba Yesu kututia roho ndani mwetu ama kukaliwa kwa roho ndio kusaliwa mara ya pili. So nabii Ezekiel aliona akatabiri kuhusu uzao mpya, kuhusu kisasi ndani ya Kristo. Haleluya. So kile ambacho mwandishi wa Zaburi aliona the same na mwandishi wa nabii Ezekiel pia aliona na akatabiri. Glory to God. Tulisema hivi, nabii ni yule ambaye amewezeshwa na Mungu kuona katika ulimwengu wa roho. Ndio sababu Adam alikuwa amekusudiwa tangu mwanzo awe nabii wa Mungu. Tuko pamoja? Ile hali ya kulala, kupewa usingizi, ubavu ikatoka, niwaambia kwamba asungumzii ubavu. Endo angalia maneno ya Kigiriki pale, utaona asungumzii ubavu kama ubavu. Ile neno rib, rib asungumzii ubavu, anazungumzia kwenye hekalu ukuta wa pande hii na ukuta wa pande hii. So unakuta kwamba Mungu alimpa Adamu maono. Adamu alipoona maono akaona mwanamke na mwanaume, na aliwaona mwanamke kama ukuta pande hii, mwanaume kama ukuta pande hii, kwamba they are equal, wanatoshana, wako the same. So manake Adamu alikuwa aje sasa baada ya kutoka kwenye yale maono, akuje ahubirie kisasi chake kila alichoona, awe nabii kwao, awe kuhani kwao, awafundisha alichokiona, awe king. Manake amefanywa king, mfalme wa kutawala viumbe vya kiroho, na pia awe mwalimu wa kufundisha. Maana tukiangalia Ibrahimu alifanya haya yote. Ibrahimu amekuwa king, ametawala vizuri, amefanya kazi. Unajua kwenda kurejesha mfalme peke yake ndiye anaenda kurejesha mateka wakati Lutu ametekwa nyara, si ndio? So alifanya kazi yake vizuri. Mfalme anateka mateka. Alafu kumbuka Ibrahimu alikuwa nabii, maanake Mungu alimpa pia kuona katika ulimwengu wa roho. Alafu kumbuka Mungu anasema kwamba Ibrahimu atafundisha kisasi chake agano langu ama kushika sheria zangu. Maanake alikuwa mwalimu bado. So alikuwa kuhani, alisimamia watu kwa ajili ya maneno ya Mungu. Na pia aliwafundisha kisasi chake. Ndio unaona Ibrahimu alifundisha mtoto wake Isaac, na Isaac akafanya kazi ile ile. So hapa kwa Yakobo ndio shida ilitokea kidogo. Lakini kutoka kwa Ibrahimu mambo yalikuwa sawa. So Ezekiel 36:25 mpaka 27, Ezekiel anaona kila ambacho Mungu alikuwa atafanya katika ufufuo wake. Kwa hiyo kusaliwa mara ya pili kuna maanisha kusaliwa kwa roho. Kusaliwa kwa roho. Kwa hivyo pia John chapter 3:14, John chapter 3:14 mpaka 16, John 3:14 mpaka 16. Walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. John 3:14 mpaka 16, verse 16. Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa.
Hiyo
Nasoma wapi kwani?
Ha?
Nasoma wapi?
Oh, ni Nimesema tusome John chapter 3, ama yangu imenukuliwa vibaya. John 3:14.
Unless 4.
14 inasema, na kama vile Musa alivyomwinua nyoka.
Unless 4.
Oh yes.
Hiyo ni 4.
Hiyo ni 4.
Oh, ni John 4:14. Ni John 4:14 kuendelea. Sorry. Nimefanya vizuri kutambua hilo. John 4:14 kuendelea. Maana maneno ya kwa John chapter 4.
16 sasa ndio Yesu akamwambia nini?
Yesu akamwambia nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Ni John chapter 4 from verse 14 mpaka verse 16. So tukisoma maneno haya ya John chapter 4 14 mpaka 16, Yesu anatufanya tuone kwamba yeyote anayemwamini anapofufuliwa kutoka kwa wafu atapata uzima wa milele ambao ni roho. Tukisoma John chapter 4 14 mpaka 16, Yesu anatufanya tuone kwamba yeyote anayemwamini anapofufuliwa kutoka kwa wafu atapata uzima wa milele ambao ni roho. Huo uzima wa milele ambao ndio roho. Yesu anatufanya tuone kwamba kulingana na John chapter 14, John chapter 3 14 mpaka 16, anatufanya tuone yote atakayemwamini atakapofufuliwa kutoka kwa wafu atapata uzima wa milele ambao ni roho. So mtu akisema uzima wa milele ni roho kwenye muktadha bado unaweza kubaliana, si ndio? Unaweza kubaliana. So kwa hiyo kusaliwa upya ama kusaliwa mara ya pili kunapatikana kupitia ufufuo wa Yesu. Kwa hiyo kusaliwa upya in bracket kusaliwa mara ya pili kunapatikana kupitia ufufuo wa Yesu Kristo. So kama hakuna ufufuo wa Yesu Kristo, maana yake hakuna kusaliwa mara ya pili. Na kusaliwa mara ya pili tumesema ni kusaliwa from above. Haleluya. Kusaliwa from above. Nirudie. Yesu anatufanya tuone kwamba yeyote anayemwamini atakapofufuliwa kutoka kwa wafu atapata uzima wa milele ambao ni roho. Huo uzima wa milele ambao ni roho. Kwa hiyo kusaliwa upya in bracket kusaliwa mara ya pili kunapatikana kupitia ufufuo wa Yesu. Kusaliwa upya in bracket kusaliwa mara ya pili. Kusaliwa upya ndio kusaliwa mara ya pili kunapatikana kupitia nini? Ufufuo wa Yesu Kristo. Nje ya ufufuo wa Yesu Kristo hakuna mtu amesaliwa mara ya pili. First Peter 1:23. Tuone mtu anapokea kwa imani. Mtu anapokea kwa imani. First Peter 1:23. Kwa kuwa mumesaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Kwa kuwa mumesaliwa mara ya pili. Kusaliwa mara ya pili ni kusaliwa from above. Kusaliwa from above ni kusaliwa kwa roho. Kusaliwa kwa roho ni sawa na kukaliwa kwa roho ama kupokea uzima wa milele. So ni mambo kama hii, mambo ukishika by then ni vizuri. So kwa kuwa mmesaliwa mara ya pili, anasema si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa isiyoharibika. Mbegu isiyoharibika ni gani? Anasema neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata. So neno la Mungu linahubiriwa kwa mtu alafu anaamini. Haleluya. Akiamini anapokea nini? Roho. Kupokea roho ama uzima wa milele ni sawa na kusaliwa mara ya pili. Amen. Hebu tukiri, rudia nyuma yangu, sema nimesaliwa mara ya pili.
Nimezaliwa mara mimi ni
Mimi ni kiumbe kipya katika Kristo Yesu. Hiyo ni haki yetu, si ndio? Sasa kwa kuwa tumeokolewa, sasa kwa kuwa tumeokolewa, sasa kwa kuwa tumeokolewa, maanake tumesaliwa mara ya pili, ni lazima tumuone Mungu kama baba yetu.
So but ni mtu ambaye anafanyeje?
Sasa kwa kuwa tumeokolewa, manake tumesaliwa mara ya pili.
Anakutetea. So kama hawa Sasa inaandika hapa ni
Kuokolewa manake tumesaliwa mara ya pili. Ni lazima tumuone Mungu kama baba, kama baba yetu.
baya sana watu ambao niko nao kwa hii darasa. Nawaombea kwa jina la Yesu waanze kuona Mungu.
Kwa sababu Yesu anasema ombeni kwamba baba yetu aliye juu mbinguni, kutenganisha mababa wa duniani na baba ambaye si wa duniani, baba wa mwilini na baba wa roho.
Saying amen. Haya, sawa sawa. But kila lazima
So ni lazima tumuone Mungu kama baba yetu. Kwa kuwa tumeokolewa, maanake tumesaliwa mara ya pili, ni lazima tumuone Mungu kama baba yetu.
ufundishe namna ya kuishi maisha yako ya Ukristo ukitumia Mungu. Kuna maandiko, uko na mafundisho na imejaa. Alafu isikuwe ni siku mzima haujaomba, haujasoma neno la Mungu, hujasikiza fundisho, alafu uliona Mungu.
So kumbuka hili neno, kumbuka kwamba kusaliwa mara ya pili kunamaanisha kutoka juu,
No, hiyo ni kuishi maisha yako vibaya, si ndivyo? Kuna kipaumbele.
kutoka juu au kusaliwa kwa roho ama kusaliwa na roho.
So kama hujaomba, hujasikiza neno la Mungu, utakuta kipaumbele chako mahali pale. Na watu walikuwa ni kama mahero. Unajua shujaa.
Hilo ndio unafaa ukumbuke kwamba kusaliwa mara ya pili ni kusaliwa kutoka juu au Yesu kasema kusaliwa na roho ama kusaliwa kwa roho.
Ehe, shujaa kutetea. Alafu anapigana, anaokoa, alafu anafanya aje? Anaokoa nani ambaye
Ndio kusaliwa mara ya pili.
Aha. So ina maana ya kwamba mtu yote ambaye atamtazamia Sota ya kwa ajili ya wokovu na au kwa ajili ya ukombozi na kuhifadhiwa, Sota atafanyeje?
So hapa inamaanisha hapa kuna usasi umefanyika, maanake Mungu ametusaa.
Sota atamkomboa na Sota atafanyeje?
Haleluya. Mungu ametusaa kabisa.
Atamtetea, atamhifadhi.
1 John chapter 3:9. 1 John 3:9.
Hii na Sota imetumika mara kadha wa kadha, imetumika mara kadha wa kadha.
Yohana wa kwanza 3:9. Kila mtu aliyesaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Imetumika karibu mara 24.
So Mungu